William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, do hereby ordain, declare, and direct that the management of Amboseli National Park is hereby vested in the county government of Kajiado.
Amboseli National Park, one of the Kenya's known national parks in the country. Many visitors wanatoka mbali na karibu, sio wasungu, sio kutoka wapi, kukuja kutembelea Amboseli National Park. And by the way, Amboseli National Park imekuwa amongst zile, yani mahali watalii wanapenda zaidi. Sasa hivi vile tunazungumza, the management of Amboseli National Park imekuwa transferred from the national government into the county government. And the county of Kajiado and its populations at large, they are very happy. I'm telling you, they are happy. Why? Because when the management is within the county, people are happy because kazi zitafunguka, watu wa hiyo area karibu, they are going to benefit a lot. Na watu wamefurahia because of that transfer of the management of the national park ya Amboseli. But now there are many questions ambazo watu wamekuwa wakijiuliza, na nimepata wengine wakiniuliza, how is this going to happen? Hii itafanyika vipi? Na ndio nimesema I take some of your time I address this because sasa hivi tuko katika joto la kisiasa, na huo ndio ukweli. Hapa Kenya sasa hivi tuko katika joto la kisiasa, na chochote kile ambacho kinafanyika lazima tukiangalie kwa jicho la ndani, ni kwa nini kilifanyika, what is the motive behind this, we must know. Because saa hii, because I want to, let me just be specific, Ruto ana make sure he's trying up and down so that he remain a two-term president. Na hiyo ndio kitu ambacho alisema yeye ni two-term, na atafanya chochote kile ili aweze kuremain to be a two-term president. Ndio manake ninakuambia ukae utulie, like hii video, subscribe na ungoje mpaka mwisho. Naenda kukufunulia yote, ni kuonyesha ni kwa nini. Na people of Kajiado, kwanza nataka kuwaambia, be you warned first of all, because hata Waswahili wanasema majuto ni mjukuu na huja kinyume. Because I'm very sure 100% that even now vile tunazungumza, ukienda Amboseli National Park utapata wale watu ambao wamepata kazi hapo, employment opportunities, wengi they are coming from nearby, they are coming from Kajiado. The only thing which has changed is the management. That is the only thing that has changed. Na ile sifa that national park ya hii inasimamiwa sasa na county government of Kajiado. That is the only difference. Lakini yale mambo ambayo yalikuwa yataendelea hivyo hivyo. Na nimewaambia be warned because of what? Lazima nikueleze. Kumbuka the national park, kama wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapo ndani, they are there, they are known. Sio opportunities zimeweza kuongezwa ili useme kuna watu ambao watatakikana sasa zaidi waongezwe kwa sababu national park imekuwa transferred to the county government. So there is no difference.
But the difference ambayo itakuwa hapo ni yenye itaenda kuumiza hawa watu wa Kajiado County. Kwa nini nasema hivyo? Angalia the national governments ambazo tuko nazo saa hii, almost sote, no, county governments almost sote ziko na shida. They are not even stable. They are not stable. Wako na matatizo. Ndio maanake unasikia from one county to the other problems, mara madaktari wamegoma, mara sijui nini, mambo inakaa ni haieleweki eleweki, inakaa namna gani? Na huo ni mzigo mwingine ambao umeongezeka into the county government of Kajiado. I know wale ambao wanafurahia kwa sababu imefika, wanaweza wakaona kama Amanya mimi ninazungumza vibaya, but ninaona kile kitu ambacho kinaweza kikafanyika, because angalia even the mambo ya hospitali ilipokuwa in the national government mambo yalikuwa mazuri, japo migomo kama kawaida haiwezi kosekana, maybe kwa sababu tuongeze mshahara, fanya nini. Lakini sasa hivi ukiulizia daktari, ukiulizia nurse mwenye ako under the county government, atakuambia hiyo siri ndiye anayeijua. Sometimes wanaweza wakaenda even up to 3 to 4 months without payments, ndio wakacha kulipwa. Kisha na maana utaambiwa pesa hazijafunguliwa from the national government. County government haina pesa, tukulipe na nini? Itabidi uwe mpole, uvumilie, ungojee mpaka pesa ikuje. And that is the problem ambayo inaenda kupata watu wa eneo hiyo ya Amboseli National Park. Wale wafanyikazi ambao walikuwa hapo from within, they were very happy, maybe kwa sababu mshahara yake each month inaingia, hana shida. Na unajua huwezi ukamlinganisha, kuna class tofauti tofauti cha kazi hapa nchini. Maybe kuna watchman ama mtu mwenye anafanya kazi ya chini chini tu hapo within Amboseli National Park ambaye anahitaji hiyo pesa ya every month ili aweze kujipanga kusort mambo yake kwa nyumba. Niambie, uwezi kuja kumlinganisha na daktari ama na nurse mwenye ameenda for 3 to 4 months without payment ndiye akuje kupata. Huyu mtu mwenye anangojea kabisa ni hiyo, kama sio hiyo hajui atafanya nini. Anaenda kupata advantage ama disadvantage. Wengine mnaweza mkasema my thinking is not okay, lakini as time goes by ndio watu watakuja kufunguka macho na wataona hili, because sahii kuna ile muyaye, kuna ile mbio mbio, kuna ile haraka haraka, kuna ile raha that now Amboseli National Park is owned by the county government. Hicho tu peke yake kiko na uwezo wa kufunika watu macho. Hata yule mtu mwenye alikuwa ameangalia ameona hapana, kuna venye atupelekwi vizuri na hii two term, tuko kwa one term, akaamua akasema a, sasa tuko kwa two term. As time goes by, akija kuumia ndiye ajiulize, ni nini kilinifanya nikaumia? Ndiye atakuja kuregret baadaye. Ndio maana nimewaambia majuto ni mjukuu, huja kinyume. Sasa hii tunaelekea election, lazima mtu ufungue macho yako vizuri, uangalie taratibu, ni nini ambacho kinaweza kikakukuta, ni nini ambacho unaweza ukategewa hapo mbele, ikawa kama peremende yenye, ama niseme mahindi kidogo, kuku imeruhusiwa kwenda kwa nyumba, halafu ufunge mlango uisike hiyo kuku uchinje. We must be very careful. It is the reality. Sio kuona tu kitu kidogo, hey, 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 hey. Think twice. Hii kitu itatupenda vipi vipi? Inaweza ikatuumiza vipi? Na mambo mengine. Na kile chenye kimefanyika, we have a lot to talk about it. There is a lot.
Mambo mengi sana. While the management, ukija kupata management is not such strict and such clear, upate imeanza kushuka, watalii hamuna, itakuwa tena ni nini? Kilio. Mambo itakuwa imegeuka, mambo itakuwa ni mbaya. But anyway, we are praying for the best because Amboseli National Park, it's not only to the county government. Hata sisi wote kama Wakenya tunajivunia hizo national parks na everything. We are proud of it, so we don't want to lose it. We don't want ipotee. Tunataka iwe hapo, hata sisi tuwe tunajivunia. And again, kitu cha mwisho ambacho nataka kuaddress, I don't know now, what about the name? It is called Amboseli National Park. Sasa itarudi ikuwe Amboseli County Park ama itakuwa Amboseli National Reserve ama County Reserve. I don't know what will happen to the name. And at the moment, according to my thinking, the moment utachukua hilo jina maybe useme Amboseli County Park, it sounds weird. Inaweza ikafanya hata watu wengine wakafikiria we want a national park, sio county park. Sasa itaonekana kama ni tudogo, ama Amboseli Regional Park itaonekana kama ni kadogo. That name only, National Park, it gives it a title ya kuweza hata mgeni mwenye ako, mzungu mwenye ako Ujerumani, ako wapi, akisikia Amboseli National Park anasema ninapuki hapa, anaruka na ndege anakuja hapa. Lakini akisikia ti regional park ama county park anashangaa, what is this? Anyway, as time goes by tutajua kila kitu. Na kuomba subscribe into this YouTube channel, ngojea kila kitu kinapofanyika na kuletea hapa. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema.